Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa BonaTV? It's another beautiful time tena tunakutana hapa hapa sehemu yako place to be all the time, au sio? E bwana, mimi unaniona hapa mbele yako naitwa Twitch Jeff Jerry. Kama tunavyojua sasa hivi tupo kabisa kwenye janga kubwa kabisa la kuitwa COVID-19 coronavirus, na kuna mambo mengi ambayo tunashauriwa tuyafanye, kufanya mazoezi, kujikinga, kuvaa maski, gloves, kutumia maji ambayo yanatiririka na vitu kama hivyo. Lakini nikaona sio mbaya nikaja hapa Muhimbili na kuja kuonana na dokta ili azidi kutupa elimu na ujuzi au vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya for this time.
Okay, mimi naitwa Dr. Frederick Mashili, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Tiba na Sayansi Muhimbili, na mimi nimebobea zaidi katika masuala ya mazoezi, mitindo ya maisha, vitu kama vile lishe. Na kikubwa ambacho tunakifanya ni kuangalia ni jinsi gani ambavyo mitindo ya maisha inaweza kusaidia katika kuzuia, kuponya au kudhibiti magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mazoezi, lishe bora, mitindo mingine ya maisha ni jinsi gani ambavyo inaweza ikatoa mchango katika kuzuia, kutibu pamoja na kudhibiti magonjwa, hususan magonjwa yasiyoambukizi. Kwa ujumla kuna mazoezi mbalimbali. Kuna aina kuu tatu za mazoezi. Aina ya kwanza ni mazoezi ya ambayo tunaita kitaalam resistance exercise au mazoezi ya kusukuma au kuvuta vitu vizito. Aina ya pili ni mazoezi ya aerobics ambayo ni kama vile kukimbia, kuogelea, kuruka kamba. Alafu aina nyingine ni mazoezi ambayo tunaita ni flexibility exercise au mazoezi ya kunyoosha na kulainisha viungo. Sasa tukiongelea swala la COVID, kuna makundi ya watu tofauti. Kuna watu ambao tayari walikuwa wanafanya mazoezi, yes. Lakini kuna watu ambao walikuwa hawafanyi mazoezi, na ukiniuliza haraka haraka kwamba kwa mtu yote yule labda ni mazoezi gani ambayo afikirie kwanza kuyafanya sasa hivi, nitaongelea zaidi mazoezi ya flexibility, specifically aina ya mazoezi ambayo inaitwa yoga. Na yoga ziko za aina nyingi, lakini kikubwa ambacho ningependa kukiongelea kutokana na tafiti za haraka haraka ambazo zimefanyika ni mazoezi ambayo tunasema ni breathing exercise au mazoezi ya kupumua. Kwa ujumla haya mazoezi yanasaidia vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza, yanasaidia kuondoa uoga au kitu tunaita anxiety, kwa sababu hata wakati mwingine mtu unapoenda kuongea mbele za watu unashauriwa ku take a deep breath, yani kupumua kwa a deep breath, yani kupumua kwa urefu tuseme. Kwa hiyo inasaidia kuondoa ule uoga. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ile kupumua, ukipumua inavyotakiwa inasaidia kuweza kupeleka oxygen ya kutosha katika damu. Sababu mwisho wa siku kazi ya mapafu ni kuchukua oxygen ambayo ni hewa safi na kutoa carbon dioxide ambayo ni hewa chafu. Sasa mara nyingi sehemu ambapo hizi hewa zinabadilishwa ni chini kabisa ya mapafu, ambapo ukiwa haupumui inavyotakiwa, kuna wakati ambapo ile oxygen haifiki vizuri katika sehemu ambapo hewa nyingi itaenda kwenye damu. Kwa hiyo breathing exercise au jinsi ya kupumua vizuri ambayo ni sehemu ya yoga inasaidia sana kuweza kufanya hewa nyingi ingie katika damu, ambacho ni kitu cha muhimu ambacho tunakihitaji, lakini pia ile hewa chafu iweze kutoka kwa wingi. Kitu kingine ambacho breathing exercise inaweza ikasaidia, inaweza ikasaidia kuongeza kitu tunaita lung reserve, ambayo ni akiba ya mapafu. Na kwenye magonjwa mengi ya mapafu kinachokuja kutokea au kinachoweza kumsababisha mtu akapata athari haraka zaidi ni kuwa na reserve ndogo au kuwa na akiba ndogo. Hii inaeleweka hata tukiongelea swala la fedha. Inapotokea crisis ya hela, mtu mwenye akiba kubwa anaweza kusurvive kwa muda mrefu. Kwa ni kitu hicho hicho ambacho kinatokea kwenye mapafu. Na hii inawapa faida pia watu ambao walikuwa tayari wanafanya mazoezi zamani, kwa maana ya kwamba mapafu yao yana akiba kubwa, yana lung reserve kubwa. Kwa hiyo hata inapotokea kwamba virusi vimeingia pale, vimeanza kuharibu mapafu, maana yake ni kwamba huyu mtu atakuwa na muda mwingi zaidi wa kusurvive kipindi ambacho kinga yake ya mwili itakuwa tayari imeshaviondoa vile virusi. Na ukiangalia kwamba kinachotokea mtu anapopata labda tatizo la COVID-19 au hata ugonjwa mwingine wa mapafu, wakati ambapo mapafu yanashambuliwa, mtu ambaye ana reserve kubwa ana uwezo wa kusurvive. Na kwa COVID ni kwamba kinachotokea kipindi hichi ambacho anaweza kusurvive, unakuta kinga ya mwili nayo imeshaweza kufight au kuondoa vile virusi. Kwa hiyo mtu anakuwa amepita kile kipindi bila kupata matatizo makubwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunapoongelea kwamba watu wafanye mazoezi gani, kwa sababu mazoezi pia yanahitaji fitness yako ilikuwaje, Kama una magonjwa mengine, kuna vitu vya muhimu vya kuangalia kabla ya kufanya mazoezi. Lakini mazoezi ya yoga au hiyo breathing exercise, mazoezi ambayo mtu yote anaweza kaanza kufanya. Mazoezi mengine kama vile aerobics ambayo ni ya kukimbia, ninaweza nikashauri, lakini ni vizuri mtu akajua kwanza hali yake ya fitness au ukakamavu ikoje. Kwa maana ya kwamba mtu ambaye aliyekuwa anafanya mazoezi tangia zamani hana shida, anaweza akaendelea kufanya mazoezi na anatakiwa aendelee kufanya mazoezi. Nadhani katika recommendation ambazo zimetolewa ni kwamba mazoezi yanatakiwa yaendelee kufanyika. Ukiangalia nchi kama Uingereza walifunga kila kitu, lakini walishauri watu wawe wanatoka kukimbia, kwa maana ya kwamba wanaelewa umuhimu wa mazoezi katika swala zima la afya ya mapafu, moyo na mzunguko wa damu, ambavyo ndio vitu vikubwa ambavyo tunaviangalia katika kipindi hiki cha huu ugonjwa wa COVID. Kitu kingine ambacho cha kuangalia kama tulivyosema na kama inavyoonekana kwamba watu wengi ambao wanaathirika sana, wanaopata ugonjwa sana ni watu wenye magonjwa mengine kama vile kisukari, watu pressure. Kwa hiyo kabla ya kuanza mazoezi ni vizuri pia kucheki afya yako, sio tu kuvamia ukaanza kufanya mazoezi ambao nadhani ni tatizo lingine, hususan kwa mtu ambaye ana shinikizo la damu au high blood pressure. Ni muhimu sana kujua pressure yake ikoje na hali yake ya moyo na vitu kama hivyo kabla ya kuanza kufanya mazoezi. Na pia inashauriwa kila siku kwa mtu ambaye ana pressure, kabla hajaanza mazoezi aangalie pressure yake iko namna gani, kwa sababu kwa mfano mtu ana pressure ambayo ni zaidi ya 200, hiyo ambayo ni systolic ile ya juu, haruhusiwi kufanya mazoezi pressure ikiwa juu kiasi hicho. Sababu unapofanya mazoezi pressure pia inaenda juu. Sasa kama ilikuwa tayari iko juu ukaipeleka juu zaidi, maana yake ni tatizo. Yes. Kwa hiyo licha ya kwamba mazoezi yana faida kubwa sana, sio tu kwa COVID-19, inajulikana katika magonjwa yote kwa afya kwa ujumla, lakini pia kuna precautions au vitu vya kuangalia kabla ya kukimbilia kufanya mazoezi, hususan kwa watu ambao walikuwa hawafanyi mazoezi zamani, lakini pia watu ambao wana magonjwa mengine, kuna vitu fulani ambavyo lazima kuvicheki kwanza kabla ya kufanya mazoezi.
Tuseme tumchukulie mfano mama nyumbani pale ambaye hana muda mwingi sana wa mazoezi, lakini ana dakika 15 au 20 pale anapokuwa anaamka.
Mazoezi si lazima kwenda gym peke yake, si lazima kukimbia tu, si lazima kuogelea. Yes, mazoezi yako katika kitu ambacho tunasema nyanja kuu nne au domains nne. Moja, kuna kitu tunaita work related exercise, yani mazoezi ambayo yanafanyika wakati mtu anafanya kazi. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba mkulima ambaye analima shamba anafanya mazoezi licha kwamba ni sehemu ya kazi. Mcheza mpira ambaye anacheza mpira wa kulipwa anafanya mazoezi licha kwamba ni kazi yake. Mtu ambaye ana kazi ambayo anasukuma mkokoteni yuko kazini lakini anafanya mazoezi. Mama ambaye ana kazi nyumbani ambazo zinafanya azunguke zunguke hapa na pale anafanya mazoezi. Yes, lakini domain nyingine ya mazoezi ni mazoezi wakati wa kusafiri. Yaani unapo move kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Kwa mfano kama hautatumia gari. Ukitumia gari maana yake umeikosa ile fursa ya mazoezi. Ukiendesha baiskeli umefanya mazoezi, ukitembea umefanya mazoezi, ukikimbia umefanya mazoezi ambayo hujui kama unafanya mazoezi lakini ni mazoezi unafanya. Na domain ya tatu ambayo ndo watu wengi tunaijua ndio hiyo tunasema leisure time physical activity, ambayo ni mazoezi ambayo wewe unayafanya katika muda ambao umejipangia kufanya mazoezi, ambayo ndio either utaenda gym au utakimbia au utaogelea. Yes, ambao wengi sasa tunadhani haya tu ndio mazoezi peke yake. Kwa hiyo kurudi katika swali lako ulipoongelea kuhusu mama, inategemea anafanya kazi gani. Kama ana kazi ambazo zinamfanya ajongee au atembee hapa na pale, maanake ni mazoezi tosha, yanaweza kumsaidia. Lakini anaweza kaongezea kidogo, akazunguka labda akatembea.
Nyumba yake.
Yes, sasa hii inategemea sana na nature ya kazi anayoifanya mtu. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa tukumbuke, tuangalie recommendation au ushauri wa Shirika la Afya Duniani au WHO kuhusiana na swala zima la mazoezi. Ni kwamba mtu mzima anatakiwa afanye kiwango gani cha mazoezi. Mtu mzima anatakiwa afanye mazoezi ya kawaida, ya kasi ya kawaida au kasi ya juu kwa muda usiopungua nusu saa kwa siku. Kama una nafasi ya kufanya hiyo nusu saa yote, safi. Lakini kama huna, una uwezo wa kuigawa hiyo nusu saa. Kwamba naweza nikasema sasa hivi ngoja nitembee dakika 10. Nikaendelea na kazi, baadaye nitembee 15. Nikaendelea na kazi, baadaye mwisho siku kwa siku zifike angalau nusu saa. Lakini kumbuka, kila unapofanya mazoezi lazima ifike angalau dakika 10. Kwa sababu za kisayansi, ukifanya chini ya dakika 10 haifikii, haikupi faida ambazo unatakiwa kuzipata.
Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba mazoezi tusiyachukulie kama ni yale ambayo nimetenga muda maalum peke yake. Yako mazoezi, yes, wakati wa kazi, wakati wa kusafiri, na unaweza we mwenyewe ukapata mazoezi kidogo kidogo kutokana na kazi yako unayofanya, labda na time ulionayo, lakini ni kitu ambacho nadhani tunatakiwa tukiweke akilini kwamba ni sehemu ya maisha ya kudumisha afya kwa ujumla, lakini pia ina uwezo wa kusaidia katika kuimarisha afya ya mapafu, moyo, mzunguko wa damu, ambavyo ndio vitu vinavyotupa maisha kwa ujumla.
Ni muda gani labda muafaka au ni muda gani sahihi sana wa kufanya mazoezi?
Kutokana na tafiti ambayo hilo limekuwa ni swali sana na tafiti nyingi zimefanyika, kuna debate au kuna majadiliano bado ambayo hayajafikia mwafaka kwamba ni muda gani. Nadhani inategemea na mazingira, na mimi nitasema muda mzuri sana wa kufanya mazoezi ni asubuhi. Sababu namba moja, kuna faida ambazo unazipata za mazoezi ambazo zitakusaidia katika kufanya kazi. Na kitu kikubwa ambacho watu ambao wanafanya mazoezi watakubaliana na mimi ni kwamba ukiwa unaenda kwenye mazoezi unajisikia ugumu, ukianza kufanya kuna utofauti, ukimaliza unasikia vizuri vibaya mno. Sasa kitaalam kuna vichocheo au hormones ambazo zinatokea baada ya kufanya mazoezi ambazo tunaita endorphins, ambazo hizi zinasaidia kukufanya uwe na furaha, lakini kuwa na nguvu ya kufanya kazi. Kwa maana hiyo, ninapofanya asubuhi siku yangu inakuwa nzuri. Nikifanya jioni haina maana kwa sababu naenda kulala. Licha kwamba watu wengine wanaongelea jioni kwa maana ya kwamba anautaka ule uchovu ili apate usingizi mzuri. Umeona? Hiyo namba moja. Namba mbili, mara nyingi sana kwa mimi nikipanga muda wa mazoezi jioni huwa najikuta sijafanya. Kwa sababu kwanza unakuwa umechoka, mbili kuna vitu vingi jioni vinatokea, labda unataka kwenda kufanya mazoezi, kuna foleni au yani kuna vitu vinajitokeza hapo katikati ya. Kwa naamini kwamba asubuhi ukifanya, kwanza mwili una nguvu, alafu ratiba zingine hazijatokeza, hujakutana na habari ambazo zimekushusha mudi, kwa hiyo una ile nguvu na upeo. Na mimi nimeona kwamba na uwezo wa kumaintain kufanya mazoezi zaidi nikifanya asubuhi kuliko nikifanya jioni. Na mara nyingi ukifuatilia watu wengi wanaofanya mazoezi asubuhi ndio watu ambao wanakuwa wanafanya mazoezi serious zaidi kuliko watu wanaofanya jioni. Sina maana kwamba wanaofanya jioni hawako serious, lakini katika kuongea na watu watakwambia kabisa nikiweza kuamka asubuhi inanipa faida nyingi na ninajikuta naweza nikafanya leo kesho na kuwa na uendelevu mzuri zaidi kuliko nikifanya jioni. Lakini kama nilivyosema, kitafiti bado kuna debate kwamba ni muda gani, hususan tukiongelea faida. Lakini nilichokisema mimi kikubwa ni hicho kwamba vichocheo ambavyo vinatokea hutaki kuvipoteza. Nataka niwe na mood nzuri mchana ili niweze kufanya kazi zangu vizuri. Nataka niwe na energy kubwa ya kufanya kazi mchana ili niweze kufanya kazi zangu vizuri. Of course jioni kwa watu ambao wana shida ya usingizi, ambao wanaamini kwamba akifanya mazoezi anachoka na lala, inaweza ikawa ni nzuri kwao kufanya jioni. Yes.
Sawa dokta, kwa kumalizia tu, vitu gani ambavyo vya muhimu unahisi labda Watanzania sasa hivi tuvifanye kwa zaidi, kwa muda mwingi zaidi kuhusiana na janga zima hili la corona, kwa kumalizia tu?
I think kitu cha kwanza kabisa ni kuondoa hofu au woga, ambayo kitaalam pia hofu kama hofu inaongeza kasi na ukali wa ugonjwa wowote ule. Hiyo inaeleweka kabisa kibiolojia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kuondoa hofu. Lakini tunaposema kuondoa hofu haina maana kutokufuata masharti. Kwamba kama umeambiwa uvae barakoa, vaa barakoa, umeambiwa u keep distance, keep distance, chochote kile ambacho vinatolewa na wataalamu tunatakiwa tuvifuate. Lakini haina maana kuogopa. Watu wengi wanaogopa sana, ambao ndani ya uoga unajua kabisa kuna shida nyingine inayotokea. Umeona? Cha pili ni kama ulivyosema, nadhani swala la mazoezi limesahaulika sana. Kwa hiyo tufikirie hicho kitu. Mazoezi hayajaanza kuimbwa leo, ni katika kila ugonjwa. Na nadhani katika kitu ambacho kina faida kubwa katika mwili kikifanywa sahihi na hakina side effects, kwa maana kwamba hakina madhara kama zilivyo dawa zingine, ni mazoezi ikifanyika sahihi. Kwa lazima tufikirie hivyo vitu. Kingine ni lishe pia. Katika hichi kipindi ambacho tunapambana na tatizo la corona, chakula ni muhimu sana. Kula chakula ambacho kinakusaidia katika kinga ya mwili, kinakusaidia katika mambo mengine. Lakini kikubwa ambacho ningependa kuzungumzia, ambacho narudi pale pale kwenye mazoezi, ni kitu tunaita sedentary lifestyle au maisha ya ubwanyenye au maisha ya kukaa tu, Ambao nadhani kipindi hiki watu wengine wanalazimishwa kuishi maisha ya hivyo kwa sababu labda kazi haziko kama zilivyokuwa zamani, au mtu anaji isolate, ya amekaa tu nyumbani, kwa hiyo unajikuta unaishi sedentary lifestyle.
Tunalala tu nyumbani.
Na watu wakumbuke kwamba tafiti zinaonyesha kwamba kuishi sedentary lifestyle kwenyewe tu, ukiondoa swala la mazoezi, kuna kupelekea kupata magonjwa. Kwa hiyo nadhani hata kama uko nyumbani umeji isolate au uko quarantine, jitahidi kufanya movement, usikae tu, jitahidi kufanya movement ku avoid your sedentary lifestyle, kwa maana kwamba maisha ya kukaa tu unaangalia TV uko labda sijui kwenye simu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa ujumla vinaleta combination ambayo inaweza ikaleta shida hata ikitokea bahati mbaya ukipata ugonjwa wa corona unakupelekea kuwa na hali mbaya zaidi.
Okay.
Tukiangalia takwimu, makundi ya watu ambao wanapata magonjwa, ambao wanaumwa zaidi, ni rahisi kuona ni vitu gani ambavyo vinachangia katika kukupeleka kupata ule ugonjwa mbaya zaidi. Na kama nilivyokuwa nimeongea mwanzoni, licha ya kwamba ni tafiti ambayo tunasema haina power, haina nguvu, utaona kwamba kuna baadhi ya wacheza mpira ambao walipata ugonjwa lakini wengi wao hawakuumwa kabisa. Hii ni inawezekana, hatuna uhakika so far kwa sababu bado ni watu wachache, uwezo ukaongea, lakini ziko tafiti ambazo watu wanajaribu kufuatilia watu wa hivyo. Inawezekana kabisa ni watu ambao walikuwa na reserve kubwa ya mapafu, walikuwa na kinga ambayo imekaa vizuri, kwa hiyo hata kama aliumwa mafua kidogo ikapotea.
Mazoezi.
Yes. Kwa hiyo naongelea sio tu sasa hivi, sasa tukiondoka kwenye janga la corona tuishi na hiyo tamaduni, kwa sababu ukiangalia, ukifuatilia unaona kabisa hicho.
Tuishi naye tamaduni.
Of course watu wanakuja kuuliza swali kwamba kwa nini tunajua kuna wacheza mpira ambao labda walikufa ghafla wakiwa wanacheza. Hiyo ni shida ambayo inatokea kama bahati mbaya ambayo inaweza ikamtokea. Kuna watu wengi ambao sio wacheza mpira ambao wamekufa ghafla, lakini hatujui kwa sababu sio watu maarufu. Kwa hiyo wale wacheza mpira unaojua ni wachache mno, yani ni wachache mno ukikompea na watu wengine.
Ambao watu hawajui.
Yes, kwa hiyo ule uwezo wa kuelewa takwimu nadhani ni kitu kingine cha muhimu sana kwa watu sasa hivi, watu kujifunza kuweza kuzielewa takwimu. Yani hii takwimu inaniambia nini? Umeelewa hicho kitu ambacho nadhani ni kitu ambacho watu wana miss kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavisikia kwa sababu ni huyu ni mtu maarufu, umemsikia, lakini kuna watu wengine chini huko ambao sio maarufu ambao vinatokea tu, lakini kwa sababu wewe umeona ni maarufu tayari ukaconclude kitu fulani. Lakini mwisho wa siku, kisayansi, kitakwimu, kihali yoyote ile, swala zima la mazoezi ni swala la muhimu ambalo hatutakiwi kusema kwamba tuache kufanya.
Na imani mtazamaji umepata elimu ya kutosha sana. Nikwambie tu kama tunapata time ya kuingia Instagram, time ya kufuatilia series, time ya kwenda kuongea na washikaji nini na nini, basi tuwe na time ya kufanya mazoezi, kwa sababu hususan kwenye kipindi hiki cha COVID-19 swala la mazoezi bwana la muhimu sana. Ndio maana mimi nikaamua ku take muda wangu kuja kupata elimu kidogo kwa dokta hapa. Na dokta ndo kama alivyotuambia bwana. Mimi na imani una maswali kibao sana ambayo ulikuwa unahitaji kuuliza, unaweza kwa drop chini kwenye comment yako. Mimi nitamtafuta dokta then nitamwambia, atatupa majibu na inaweza kafanya naye tena hata interview nyingine ili kuwekwa sawa, au sio? Kikubwa mwanangu, zingatia mazoezi ndo kila kitu, sio kipindi hichi tu. Hata Mwenyezi Mungu akitujalia COVID ikiondoka, tuwe na utamaduni huo wa kufanya mazoezi. Mimi naitwa Twitch kutoka BonaTV.